Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, of course bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukusogezea yale yote ambayo ameweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako siku hii ya leo, ikiwa leo tumeanza safari ya mwezi mpya na nazungumzia mwezi wa 9. Karibu sana tuweze kukuangazia habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti siku hii leo, na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikie pia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, lipo gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, pasipo kulisahau gazeti la Machinga, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Majira, sambamba kabisa na gazeti la Jamvi la Habari, pasipo kusahau gazeti la Raia Mwema pamoja na gazeti la Sport Extra. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuzitazama na kuanza na gazeti pendwa la habari za michezo na burudani, na zungumzia gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba akiwa katika uwanja wa mazoezi, lakini hivyo hivyo yupo mchezaji wa kikosi cha Young Africa pamoja na tajiri Mohamed Dewji, mwekezaji mkubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari kubwa katika gazeti hili inasema Brazil ya komaa na winga Aseki wajifungia kwa dakika 30, tizi la noga kambini watesti wa Zenji. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Yanga yeyote atakutungua, mastaa wafunguka, Pacome bado kabisa. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika imefichuka katiba ya kuhamisha mabadiliko ya Simba, imefichuka katiba ya kuhamisha mabadiliko ya Simba. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Greenwood ngoma bado ngumu. Ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bares ajipanga siku 26 Mashujaa, huku JKT Queens ilistahili ndoo CECAFA. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuna ratiba ipi leo hii ambako Jumamosi Luton atashuka nyumbani kuweza kukipiga na West Ham majira ya saa 4 kamili za usiku kwenye dimba la Wellington. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Singida Fountain Gate akiwa sambamba kabisa na mchezaji hao wa Kitayosce FC, na habari hii inasema Singida na Kitayosce zatoshana nguvu, zatoka sare ya kutofungana katika uwanja Liti mkoani Singida, huku Robertino awaandalia surprise Power Dynamos. Robertino, kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, waandalia surprise Power Dynamos. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga yafichua siri ya kugawa 5G, mashabiki waambiwa kinachotokea sasa ni sharasharasha tu, ubora wa benchi ni hatari. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Fati kufati Bregalton Baka Fati kutua Brighton akitokea Baka. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu na kamata gazeti la Machinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha wachezaji wa kikosi cha Singida Fountain Gate pamoja kabisa na wachezaji Wa Kitayosce aka Tabora United. Na habari hii inasema Singida yatoa sare nyingine nyumbani ya 0-0 na Tabora United katika ukurasa 3 wa gazeti hili la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Wamachinga linaandika michuano ya African Football League AFL kuzinduliwa Oktoba, huku Simba silaha maangamizi dhidi ya Power Dynamos. Kutoka ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwana wa Machinga linaandika Max Pacome wazua hofu kocha kuwaongezea fitness katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa katika uwanja wa mazoezi. Kwa mbali namuona Fabrice Ngoma, lakini yupo goalkeeper nambari 3 wa kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba Hussein Aber. Na habari hii inasema Ahmed Ali atangaza ratiba za mashabiki kwenda Zambia. Ahmed Ali atangaza ratiba za mashabiki kwenda Zambia kwenda kuishangilia timu yao ya Simba Sport Club katika mchezo wa kwanza ambao utachezeka huko Zambia dhidi ya Power Dynamos. Draw ya UEFA Champions League, Manchester United kundi moja na Bayern Munich katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Shabani Juma ahusishwa kusajiliwa na Azam FC katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru Ukweli Daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Kumbari namuona Faridi Musa, namuona Kennedy Msonda, pasipo kumsahau Pacome Zouzoua pamoja na Yao Yao. Na habari hii inasema Masta Yanga wazuiwa, Masta Yanga wazuiwa katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Zuchu aja na ringa, Zuchu aja na ringa, Simba kuona makari mafichoni, Simba kunoa makari mafichoni katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kiwanja cha michezo kujengwa Kizimkazi, ukurasa 23 wa gazeti la Uhuru Ukweli Daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. ABC Da City kazi ipo huku Bolgam rasmi atua Monaco katika ukurasa 22 wa gazeti la Uhuru Ukweli Daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uhuru Ukweli Daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni Fabrice Ngoma akiwa sambamba kabisa na Sadio Kanouté wakiwa katika uwanja mazoezi. Na habari hii inasema vibe la mashabiki Simba kuhamia Zambia. Vibe la mashabiki wa Simba Sport Club sasa kuhamia Zambia. Mafundi wa mpira waanza kazi kuwakabili Dynamos katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi ataka kila mchezaji aweze kufunga katika kikosi cha Yanga Afrika. Gamondi ataka kila mchezaji aweze kufunga katika kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Singida Fountain Gate sambamba kabisa na wachezaji wa Tabora United aka Kitayosce. Na habari hii inasema Singida yabanwa tena Leti, Singida yabana tena Leti yatoa sare ya 0-0 dhidi ya Tabora United katika ukurasa wake wa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Stars yaungwa mkono, Stars yaungwa mkono huko Chino afunguka kuhusu Mario Man United na Bayern, Arsenal na Sevilla Ulaya katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi atuliza mzuka Yanga, Gamondi atuliza mizuka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, kurasa 23, kurasa 6 na kurasa 14 ndiko ambako taarifa hizi zote zimeweza kuandikwa Kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha kiti cha moto, lakini pia pembeni wapo mawaziri ambao wamekwisha kuteuliwa katika baraza la mawaziri na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na habari hii inasema kitanzi kipya cha mawaziri, kitanzi kipya cha mawaziri. Gazeti la Mwananchi linaandika kitanzi kipya cha mawaziri ni changamoto zilizopo katika mizizi kwenye wizara ambazo wameweza kupelekwa wateuliwa upya na waliohamishwa silaha kuvaa migogoro ya ardhi Biteko katika katikati ya umeme. Kurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kikwete akerwa wanafunzi kuferi sayansi, shauri mikakati iweze kuwekwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Pima wenzake waenda jela miaka 20, Pima na wenzake waenda jela miaka 20. Bunge la pitisha itifaki ya biashara kwa tahadhari katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Siri ya mauaji bilionea wa madini na mwanaye, ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais wanne ang'olewa madarakani na jeshi, ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia ataja manufaa ya tamasha la Kizimkazi. Samia ataja manufaa ya Kizimkazi, ukurasa 3 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Machinga sauti ya wanyonge, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa katika tamasha la Kizimkazi, na habari hii inasema Samia atoa uelekeo dira ya maendeleo ya taifa, huku atoa wito kwa wananchi na wadau kuweza kutoa maoni kuelekea mpango. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini habari hii inaendelea kwa kusema ataka ushirikiano baina ya sekta binafsi na serikali ili kuweza kufikia malengo, na TPA ya waalika wazabuni fursa ya uwekezaji gati nambari 8 hadi 11. Ukurasa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na madiwani Siha wataka taarifa ziwasilishwe kwa Kiswahili, ukurasa 5 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Akoshwa na kilele cha tamasha la Kizimkazi Zanzibar, PCCF yajivunia Rais Samia kwa mafanikio lukuki yaliyopita katika ukurasa 3 wa gazeti la Machinga sauti ya nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wasomi Bashungwa ni zaidi ya katapila, wasomi Bashungwa sema ni zaidi ya katapila, watazama kama kikao anaweza kuhudumia kila wizara. Usiku wa kweli weledi wa uzalendo watoa matumaini makubwa kwa jamii. Ukurasa 4 wa gazeti la Machinga sauti ya nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya nyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Kuna habari picha hapa ikionyesha mawaziri wapya ambao wamekwisha kuteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema jukwaa la katiba, mchakato wa katiba mpya usiharibishwe. Jukwaa la mchakato wa katiba mpya usisubirishwe. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia, tuwalinde watoto wetu, taifa litakosa uendelevu. Katika ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga yafichua siri ya kugawa 5G, ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kesi ya mauaji dada ya bilionea Msuya, mke wa bilionea Msuya alikuwa na ugomvi na mali ya wifi yake. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe mwanga jamii linaandika bodaboda kunufaika kwa kunusuru majeraha ajali gari, wagonjwa wafikishwa hospitalini. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Nipashe mwanga jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Nipashe mwanga jamii, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa Kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa sambamba kabisa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mzungumzia Kassim Majaliwa, na habari hii inasema kilele cha tamasha la Kizimkazi, kilele cha tamasha la Kizimkazi, Samia ataka ushirikiano kuleta maendeleo, huku atoa wito wa wadau kushirikiana katika sekta kuchochea maendeleo, ahimiza wananchi kutoa maoni maandalizi ya dira ya maendeleo ya taifa mwaka 2050, huku aweka wazi mipango ya serikali ya utekelezaji wa miradi jengo kesha iliyo bora visiwani Zanzibar. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, linaandika wadau kwa utiifu, weledi na uzalendo wake utapitisha sekta ya ujenzi, Waziri Bashungwa afunguka, huku PCCF yampongeza Rais Samia kwa kuweza kuwezesha mifuko kupata faida. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika bandari yatangaza fursa ya zialika kampuni kuweza kutumia zabuni ya kusimamia gati nambari 8 hadi gate nambari 11 bandari ya Dar es Salaam. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nane kile kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa sambamba kabisa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Kassim Majaliwa, na habari hii inasema Rais Samia hawakuna wanaharakati nchini. Rais Samia hakuna wanaharakati nchini ni kwa uteuzi wa Dr. Pindi Chana kuwa wizara wa katiba, asema ni mwanzo mzuri katika safari yake ya kufuata katiba mpya. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bunge lapitisha azimio itifaki biashara SADC. Katika ukurasa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. PCCF yalipa madai ya trilioni 1.3 katika ukurasa 7 na ukurasa 12 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Baba na mtoto wauawa kikatili huku jela miaka 20 kwa meno ya tembo. Ukurasa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, linaandika CRDB yapongezwa kwa hati fungani ya kijani iliyotoa fursa za uwekezaji katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Watu 63 wafariki katika moto Johannesburg, huku namna ya kukabiliana na magonjwa sugu ya mfumo wa hewa katika ukurasa 21 na ukurasa 11 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyo katika magazeti mengine akiwa anatoa hotuba katika tamasha la Kizimkazi huko Zanzibar, na habari hii inasema Samia atia maoni dira ya maendeleo, ajivunia miradi tamasha la Kizimkazi, SMZ ya msifu kutoa somo la upendo, Majaliwa aagiza liongezwa watalii, Kinana alipongeza kuimarisha muungano. Katika ukurasa pili wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nape agiza papo ifikishe huduma za posta vijijini. Nape agiza papo ifikishe huduma za posta vijijini, huku JK akerwa wanafunzi kufeli hisabati. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TPA yatangaza zabuni za kontena da. TPA yatangaza zabuni za kontena da. Ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Shahidi apangua hoja mauaji ya dada bilionea Msuya. Ukurasa 8 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mkurugenzi Arusha na wenzake jela miaka 20, huku PCCF yawekeza trilioni 8 yalipa mafao trilioni 1.3. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru kweli daima, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Kuna habari picha hapa ambayo inaandikwa katika gazeti la Uhuru ukweli daima, na habari hii inasema tamasha la Kizimkazi, Rais Samia atoa maagizo. Tamasha la Kizimkazi, Rais Samia atoa maagizo, atoa mbinu kwa jamii kurithishwa watoto tamaduni na mila za Kitanzania, asema ni msingi wa taifa lolote, tunaanza kwa watoto kuthibitishwa tamaduni na maadili mema, huku Waziri Mkuu Majaliwa Kinana watia neno kuhusu tamasha hilo katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. JK ataka wenye shahada wafundishe awali msingi, huku miaka 17 ya udhibiti wa EWURA nchini katika ukurasa 12 na ukurasa 13 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yajipanga tishio la El Nino katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. DC Shaka awaka moto kumwagiwa maji ya moto katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. PCCF yaanika mafanikio ya msifu Rais Samia, serikali yapata dawa mila potofu ya uwekezaji mke akiwa tombani, na bilioni 216 zatumika kulipa malimbikizo ya watumishi, huku mke wa bilionea Msuya adai walianza kuuza mali za mumewe. Ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi la Habari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa sambamba kabisa katika gazeti hili na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mzungumzia Kassim Majaliwa. Na habari hii inasema tamasha la Kizimkazi lafana, Rais Samia aitaka jamii kulinda maadili na tamaduni, huku Waziri Mkuu Majaliwa Kinana waeleza faida za tamasha la Kizimkazi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wizara ya Ardhi yaja na mabadiliko makubwa ya kimfumo katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. PCCF kutoa mfano ndani ya siku 30 ya kustaafu, ukurasa wa 5 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa mpaka kufikia hapa. Mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania kwa lugha rahisi. Hii ndio tamati ya udukuzi wa kurasa za magazeti siku hii ya leo. Ulikuwa nami Martin Sanga aka Baba Paroko, sauti ya mamlaka, sauti ya hekima, sauti ya busara. Tukutane muda na wakati mwingine kama huu. Asante na kwaheri.
Moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.